Kuanza kwa huduma ya usafiri katika reli ya kiwango cha kimataifa kutachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la mapato la taifa pamoja na maendeleo ya shughuli nyingi za kiuchumi, kijamii na kiutawala kwa kutoa usafiri wa uhakika na wa haraka. Sekta ambazo zinatarajiwa kuguswa moja kwa moja na usafiri wa reli ya SGR ni pamoja na sekta ya biashara, utalii, viwanda, kilimo, uvuvi na ufugaji. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, treni ya kisasa yenye kutumia nishati ya umeme zitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo mikubwa hadi tani 10,000 kwa mpigo. Treni hii ikifungwa mabehewa yake itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 kwa wakati mmoja, ambao ni sawa na malori 500 ya mizigo. Tumefanya nafikiri kila lori moja lina tani 20. Tani 20 ukichukua 10,000 ukigawa kwa 20 utapata malori 500 wakati mmoja. Sasa nyie mtajua impact yake ni nini, ambayo pia itapunguza msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam na kupunguza uharibifu wa barabara zetu. Aidha, kupitia mradi huu Tanzania imekuwa nchi ya kwanza Afrika kuwa na mtandao mrefu zaidi wa reli ya SGR. Kama nilivyomwambia, Tanzania ndio tunaweka rekodi ya kuwa mtandao mkubwa wa reli ya SGR ya umeme. Electrified SGR train. Tanzania ndio tunaweka hiyo rekodi katika Afrika. Usije mkasema waziri ameongea kutoka kwenye Afrika. Ukenda hapo Djibouti wanayo, Ethiopia wanayo, Morocco wanayo, ukenda Nigeria wanayo, lakini zote unazungumzia kilomita 300, 400, 500. Sisi sasa hivi tunayoendesha ni kilomita 720. Na baada ya miaka miwili tutakwenda karibuni kilomita 2500. Hii ni jambo kubwa, hii ni heshima kubwa kwa Tanzania, hili ni jambo kubwa kwa Tanzania sote kujivunia maendeleo haya.
Upande wa watu ni wengi, tunaacha watu wengi, lakini vile naelewa kwamba kwa siku tatu zilizopita tumekuwa na tatizo la online ticket. Tulikuwa na matatizo lakini ni ya nje, sio internal. Ndio maana ukija internal unapata ticket kwenye madirisha yetu, lakini nje online kunakuwa na shida. Ilikuwa ni swala la technical ambao tunalifanyia kazi. Naamini kwa mfano jana mchana ilirudi vizuri mpaka usiku ikapotea tena, lakini tunalifanyia kazi, tutalimaliza. Sasa tulipoanza Mheshimiwa Waziri, kama ulivyowaambia waandishi wa habari, tulianza na treni mbili za kushuka na mbili za kupanda. Lakini kwa treni moja maana yake inazunguka mara nne sababu ya speed. Lakini baadaye wananchi ikaonekana kwamba haitoshi. Hata sisi tuliona tu, especially siku ya kuanzia siku ya Jumamosi, amini Ijumaa mpaka Jumatatu ni high peak. Tuna treni zetu zinajaa zote na watu wanabaki. Lakini kuanzia siku ya Jumanne mpaka Alhamisi tuna experience vile ni low peak. Unakuta treni moja inaondoka na watu 300, wakati mwingine 400 na wakati mpaka 250, lakini tunaondoa treni. Kwa hiyo sasa anasema tunaongeza. Kuongeza itakuwa ni matakwa ya kuangalia kibiashara, kwa sababu pamoja na kwamba ni public service, lakini lazima tuendeshe kibiashara. Kama tunaona mahitaji kweli tunahitaji kuongeza treni au tunahitaji kulishadow tu treni. Kwa sababu unaweza kukuta labda watu wengi wanataka wasafiri saa 7 na sio saa 3. Tutaangalia kwa mahitaji. Lakini mpaka sasa hivi kwa Morogoro na Dar es Salaam hatujapata matatizo makubwa sana. Baada ya kuwa na treni 4 zinashuka, treni 4 zinapanda. Kwa hiyo kwa ujumla tuna trip kama 8 kwa siku. Na unakuta treni zingine kwa average kama nilivyowaambia kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi, mara nyingi average inakuwa ni watu 400 mpaka 500. Lakini treni ya kuanzia Ijumaa kwa maana ya Friday mpaka Jumatatu average inaenda almost full 100%. Kwa hiyo mnaweza mkaona hiyo katika hali ya kawaida haiindicate kama tunaweza tukaongeza. Sasa tumeanza treni ya kutoka Dar es Salaam kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, Dar es Salaam Dodoma. Na yenyewe tumeanza kwa maana mbili zinashuka, mbili zinapanda kama tulivyoanza Morogoro. Tunaangalia experience yetu tulionayo.
Tukiona kwamba kuna mahitaji yapo ambayo treni tunaiona kama mahitaji yanaweza kuwepo makubwa, tutaongeza, tutashusha 4, tutapandisha 4. Kwa maana ya kwamba serikali imetuwezesha vya kutosha kupitia wizara yetu ya uchukuzi, kwa mheshimiwa waziri hapa, tuna mabehewa ya kutosha, wala Watanzania wasiwe na nini na wasiwasi na huo. Na bado zile za mchongoko zile na zenyewe nafikiri kuanzia mwezi wa 9 tunafanya hizi testing service, tutaweza tukaanza. Na zenyewe zina uwezo mkubwa sana, mmoja inaweza kuchukua mpaka watu 600 na tunazo zingine karibu 10 hivi, zaidi ya watu. Kwa hiyo kwa maana ya vitendea kazi, kwa kweli serikali kupitia wizara yetu hatuna shida hiyo. Tuna shida kuwasikiliza Watanzania wanataka nini.